Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Lile goli hakuna kamera ambayo imepata picha halisi. Usiseme asante refa, kwa sababu hapa ameonyesha kamera zote ambazo zimeonyesha slow motion. Hakuna kamera ambaye zimepata picha halisi, kwa sababu zote shoti yake imeanzia sehemu moja. Ukiangalia kwa namna alivyoruka Kapombe, yani kamera ikianza ikionyesha namna ambayo Kapombe ameruka, inaonekana kama amesukumwa, na shoti zote zinaonyesha Kapombe anaanza kuruka, sio Kapombe anasubiri mpira, Kapombe ameanza kuruka. Kwa hiyo hatuwezi kusema moja kwa moja kwamba refa ametubeba, no, kwa sababu shoti ya kwanza ya kamera inaonyesha kwamba Kapombe ameshaanza kuruka, na kwa namna urukaji wa Kapombe unaonekana kama amesukumwa. Sasa inawezekana kweli amesukumwa au amemdanganya refa, na sisi wenyewe ametudanganya, lakini hakuna shoti ambayo inathibitisha kwamba yule alimdanganya refa au kama kweli alisukumwa. Kwa hiyo hiyo ni nafasi, ni tushukuru sisi, lakini mimi sitaki kusema refa ametubeba au refa yani au labda Kapombe amesukumwa, lakini kwa urukaji wake nikiuangalia nasema Kapombe amesukumwa.
Mjadala mkubwa ambao unaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii ni juu ya matukio ambayo yamehappen katika mchezo wa jana wa ligi kuu ya NBC Tanzania uliowakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold na Simba wakiibuka na ushindi wa magoli 2-1. Dakika ya 86 tukio moja pekee ndilo limeweza kuzua utata na kuzungumzwa kila kona kuhusiana na soka la Tanzania na waamuzi wa Bongo, lakini pia na wasimamizi wa soka la Bongo ambao ni TFF na bodi ya ligi, lakini pia na wale wenye haki ya kumiliki matangazo ya moja kwa moja. Nadhani tunafahamu kwamba Azam ndo wanahusika na matangazo ya moja kwa moja, yaani kila sehemu kunalaumiwa. Tukija upande wa Azam ni kwamba video ya jana ambayo inaonyesha mchezaji wa timu ya Geita Gold akifunga bao na mwamuzi kusema kwamba Shomari Kapombe alisukuma, ndipo mchezaji huyo akaupiga mpira na kuingia ndani ya goal na ilipaswa kwa goal. Hapa tunaenda kuwalaumu Azam kwa sababu video yenyewe inaonyesha engo moja pekee ambayo ukiangalia tukio la engo ya video inavyoonekana ni Shomari Kapombe anaenda kudondoka na mfungaji anafunga bao, lakini hatuoni ile wakati upande wa Geita Gold wanapiga mpira. Je, wakati yule mpigaji wa cross anaenda kupiga mpira, je, Shomari Kapombe aliguswa au hakuguswa? Ni kitu ambacho katika video hakionekani. Engo inaonekana ni moja, na ukiangalia katika hatua za mwisho kabisa inaonekana Shomari Kapombe anaenda kudondoka chini na mpigaji wa mpira anaupiga na unaingia ndani ya lango, na mwamuzi watu wengi wanamlaumu kwamba alitafsiri vibaya au aliona vibaya. So lawama ziko sehemu kama nne. Azam wao kutokuonyesha video vizuri, mwamuzi kukataa goli la Geita Gold, lakini pia na TFF kuwafumbia macho waamuzi ambao wanakuwa wanashindwa kumudu michezo kama hiyo na matukio ambayo kila siku yanazidi kuzinyima baadhi ya team point. Kitu kikubwa ambacho tunakizungumzia leo, je, kipenga cha mwisho kupitia kwa Othman Kazi, wao wanajadili vipi kuhusiana na hili bao? Othman Kazi wa kipenga cha mwisho yeye akayaposti matokeo ya Simba dhidi ya Geita Gold na chini akaweka caption kwa kusema hivi: full time Simba 2 Geita Gold bao 1. Na bao ya Simba yakawa yamefungwa na Peter Banda, lakini pia na Mzamiru Yassin, huku pia bao pekee la Geita Gold ikiwa limefungwa na Mahadh. Lakini pia akaendelea tena kusema hivi: Geita Gold walifunga bao likakataliwa, umejua tatizo ni nini? Hashtag Osman Kazi updates. Yeye anasema kwamba unajua kilichosababisha Geita Gold wananyimwa bao, kwamba kwa nini bao lao lilikataliwa. So hapa kwa 100% tunaweza kusema kwamba Othman Kazi wa kipenga cha mwisho naye anasema ni kweli walistahili kunyimwa bao. Nitaomba turejee katika comment kisha tuangalie picha ambayo hii ni picha ya pili, achana na ile video ambayo ina trend ambayo inaonyesha engo moja. Zipo picha ambazo zimetokea engo ya pili zinaonyesha mpigaji kabla ya kuupiga mpira alianza akamsukuma Kapombe, alimsukuma alafu akasogea nyuma ndo mpira ukaja akaupiga. So Shomari Kapombe alikosa stamina ya kwenda juu zaidi kuondoa ule mpira. Ukiangalia ule mpira ulikuwa ni level yake, lakini ni kama hakuruka sana. Kwa nini alifanya hivyo? Ni kwa sababu yule mpigaji wa mpira alimsukuma before. Ni picha kama ambavyo unazitazama, ukitazama picha kwa makini kabisa, nadhani hapo inaonekana kwamba alimfuata akamsukuma kisha akasogea nyuma ndo akaja kuupiga ule mpira. Lakini video ambayo inaonekana na inayo trend kwenye mitandao, ile video fupi ya Azam ambayo inaonyesha engo moja, inaonekana kwamba mpira unafika kwa yule mpigaji, mpira unaingia ndani, afu kuna distance kidogo ambayo ipo kati ya Shomari Kapombe na mpigaji. Lakini hii picha ya pili inaonyesha kabisa walikuwa upande mmoja, walikuwa sambamba, walizidiana kidogo, so alimsukuma kisha akasogea nyuma ndo akaja kupiga mpira ule. Kupitia posti ya Othman Kazi wa kipenga cha mwisho, nitakusomea comment mbili au tatu tujue kinachoendelea.
Huyu anaitwa Hope River 24 anasema hivi, tuelezee baba tunakusikiliza. Kakulelo Son anasema hivi, kabla mfungaji hajafunga gol alimsukuma Kapombe. Liaka Mlima JR anasema hivi, timu ndogo hazina nafasi katika ligi kuu. Bagas Kalelo anasema hivi, tatizo ni kwamba huu mpira wa miguu kwa nini ashinde kwa kichwa? Kwamba ni mpira wa mguu kwa nini ashinde kwa kichwa? Lakini pia huyu anaitwa Blaza Hamik anasema hivi, da mimi ni Simba ila leo ni balaa. Okay, tatizo lililomfanya mwamuzi abolonge leo nafikiri ni sababu za kuwa mbali kidogo na eneo la tukio, na mwamuzi wa pembeni second referee naye hakuonesha mwenzake ushirikiano. Leo Simba imecheza chini ya kiwango tena, hata 10% hatujafika. Nenga Kinunga anasema hivi, acha unazi bwege wewe. Lakini pia Othman Kazi wa Kipenga cha Mwisho akaposti picha tena ya mwamuzi wa jana Martin Sanya na kuandika hivi, Martin Sanya TZ FIFA referee, alafu anaweka alama fulani hivi za kuuliza kwamba ndio waamuzi wa kibongobongo. Lakini pia kupitia posti hiyo tena kuna na comment nyingine, huyu anaitwa Mbawa Official anasema hivi, sasa mzee ushawahi kuona urukaji kama ule? Kwamba urukaji kama ule. Lakini pia ukiangalia hapa comment nyingine, huyu anaitwa Official Mapinda sasa hivi, kaka hivi ni kwa nini Frank Komba simuoni siku nyingi akichezesha, kuna nini? Abdalla Kilongos 7436 anasema hivi, huyu ni ndezi sijui au fisimaji. Lakini pia Kasim Abdalla Kasaji anasema hivi, hata Azam Media waboreshe kamera zao uwanjani ili tuweze kuyaona matukio kwa ufasaha, kwani video nyingine humu mitandaoni zinaonyesha tu Kapombe akiwa anaanguka chini, ila tulipaswa kuona nini kilitokea wakati mpira unapigwa kama ambavyo nimekujuza. Lakini pia Mbembe 823 anasema hivi, kiukweli huyu refa ndiye apewe sifa, sio goli kabisa, alisukuma kabla mpira haujafika. Tuache ushabiki, tuwasifie pale marefa wanapofanya vizuri na wachambuzi wasiwaogope Azam Media, kuambieni wazidi kuboresha na kuonyesha vizuri. So anasema mwamuzi siku ya jana amefanya maamuzi sahihi kuona tukio lile kwa uhakika kabisa kwamba ukiangalia mchezaji alisukumwa mapema kabisa, kwa hiyo hata mpira unaingia ndani ya 18 tayari Kapombe alikuwa shasukumwa. Kwa hiyo ndio maana ile video clip ni fupi sana na wengi inaonekana kama Kapombe anaenda kudondoka na mchezaji anapiga, na ukiangalia kuna distance kati ya Kapombe na mchezaji, lakini walikuwa karibu. Alipomaliza kumsukuma ndo akasogea nyuma ndo akaja kuupiga ule mpira. So wengine wanalaumu Azam, wangekuwa wanaweka video ambazo zile zinaonyesha matukio kwa usahihi zaidi, nadhani watu wengi wangeelewa kwamba jana lile kweli goli halikustahili kama ambavyo mwamuzi Martin Sanya aliamuru na ndivyo ilivyopaswa kuwa. Lakini pia tukiangalia upande wa wachambuzi wengine, wao wanasema ni bao. Tunakuja kwa Jemedari Saidi, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka E-Digital. Yeye ameposti clip hiyo na kusema hivi, no foul, clean goal, Geita wamepokonywa pointi 1. Nimejitahidi sana kurudia hii video na kujiridhisha, lakini mara zote sijaona mahali ambapo beki wa Simba kuguswa au kusukumwa. Kwa maoni yangu Martin Sanya amepepesa, ili ilipaswa kuwa goal na hakukuwa na contract yoyote kama ilivyo kuwepo, sio ya kukataa goal. NB, nimetumia hii video na watu wengi sana, wengine ni viongozi wa vilabu, ili niseme neno. Niwaambieni tu mimi sitoi maoni kwa maelekezo, uonevu wala upendeleo. Kwa hiyo nikitoa maoni kwenye mechi zenu tuulizeni mishono. Bin Kazumari. Pia tukienda kwa upande wa Shafi Dauda, naye ambaye siku zote naye anadaiwa kwamba matukio ya Simba huwa anayanyamazia, lakini ya Yanga ndio huwa anayazungumzia. Naye akasema jana lilistahili kuwa bao, lakini mwamuzi alilikataa. Akaposti clip hiyo na chini akaweka caption kwa kusema hivi, kwa nilivyoona yeye mwamuzi sio goal, kwa alivyoona yeye mwamuzi sio goal, lakini kwa nilivyoona mimi ni goli halali lililokataliwa na mwamuzi. Yes, lakini aliandika caption kwa ufupi, so na comment ni nyingi, wengi wakisema kwamba Simba ikikosea unaandika caption fupi, lakini ingekuwa ni Yanga ungeandika waraka mzima. Yes, kama kawaida tunafahamu wadau ni lazima waweke maoni kulingana na wao jinsi ambavyo wanaona ni sawa sio sawa. Lakini pia tukiangalia wadau wengine na posti zao, huyu ameposti clip hiyo inaonyesha kabisa, ameposti picha ambayo inaonyesha Shomari Kapombe akisukumwa, alafu kisha mpigaji akasogea nyuma ndo akaja kupiga ule mpira na kuandika hivi, hapa refa yupo sahihi au hayupo sahihi? Maana nyinyi mnaona tu mpira umefika, tukio limefanyika kabla hata mpira haujafika. So mchezaji alimsukuma Kapombe kabla mpira haujafika, na mpira ulipofika ndipo akaupiga ukaingia ndani. So inaonyeshana kwamba mwamuzi Martin Sanya alitazama tukio kwa umakini na ndio maana alikataa gol. Lakini wengine wameweka ushahidi kabisa kwa nini mchezaji baada ya tukio lile kutokea, kwa nini hakulalamika sana, na mwisho wa siku akaenda kumwamsha Shomari Kapombe kuonyesha fair play, yani uungwana, na akimaanisha kwamba tukio alilofanya ni kweli, ni kwa usahihi. Kama ingekuwa hakumchezea vibaya basi angelalamika sana, lakini hakulalamika sana, na ndio maana baadaye alienda kumwamsha na kumpa mkono, yani kama fair play. Nitaomba nikusomee maoni ya mwingine mdau akizungumzia jambo hilo. Anasema hivi: halafu kwa kawaida ya wachezaji walioonewa ni lazima walalamike. Yule mchezaji mwenzake yani hawajalalamika hata kidogo. Hiyo ni dalili ya kwamba alimsukuma Kapombe kabla hata mpira haujafika. Najua haya yote yanasemwa na wale ambao ni wa upande wa Yanga kwa sababu wanasema ndio maana wamelibeba jambo hilo na wameshasahau juzi hapa dhidi ya Namungo walivyopewa penalty ya mchongo. Yes, nadhani utata wa jambo hilo utakuwa umetatulika na waamuzi wengi au wachambuzi wengi wamezungumzia jambo hilo kwamba lilistahili kwa gol. Wengi ni kwa sababu ya video ya Azam ambayo ilionyesha upande mmoja, lakini picha ambazo zinaonyesha upande wa pili inaonekana kabisa Shomari Kapombe alisukumwa. So kama Azam wakipata video ambayo inaonyesha mwanzoni wakati cross inapigwa, ndio watu wengi watajiridhisha kwamba mwamuzi alikuwa sahihi na apongezwe kwa jambo hilo kwa kuweza kutekeleza maagizo yake, kutekeleza maamuzi yake, kutekeleza kazi yake kwa ufasaha kabisa. Waamuzi wakifanya jambo zuri tuwe tunawapongeza, sio kila siku kuwaponda pale ambapo wanakosea. Je, kupitia jambo hili na matukio ya jana utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.